Katika chuo kikuu cha Uingereza cha Birmingham. Hapa ndipo mahali ambapo panahifadhiwa nyaraka zile za kale pale Birmingham, na kila baada ya muda fulani wataalamu wanakusanyika, jopo la wataalamu linakusanyika na kuzipitia zile nyaraka, wanazikagua na kuziweka katika hali mzuri ili ziweze kudumu kwa muda mrefu, iwe ni faida kwa vizazi vinavyokuja. Ghafla wakakutana na kitabu ambacho karatasi zake ni ngozi ya mnyama. Iliwashangaza sana. Ile pangapangua ikasimamishwa, kikachukuliwa kile kitabu kikapelekwa Oxford, chuo kikuu cha Uingereza, kikapelekwa pale. Ikaundwa tume ya uchunguzi kukichunguza kile kitabu. Mkurugenzi wa utafiti ule alikuwa ni mwanamama Profesa Susan Waugh, akisaidiwa na Profesa David Thomas. Huyu anatokea chuo kikuu cha Birmingham. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya utamaduni wa Kiajemi, watu wa Mashariki ya Kati, kuhusu tamaduni zao na maandishi yao na dini ya Uislamu na dini ya Ukristo. Huyu wakisaidiwa na Dr. Muhammad Isa Wiley. Huyu ni mtunza nyaraka katika chuo kikuu cha Uingereza cha Birmingham, yakiwepo na majopo ya wataalamu. Cha kwanza walichokifanya, wanataka kujua kwamba ngozi ile ni ya mnyama gani na mnyama huyo aliishi mwaka gani. Walitumia kile chombo kinachoitwa radiocarbon. Maada yoyote inajengwa kutokana na hydrogen na oxygen na carbon. Wakaja wakagundua ya kwamba ile ni ngozi ya ngamia. Ngamia yule aliishi kati ya mwaka 568 AD mpaka mwaka wa 645 AD. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alizaliwa mwaka wa 570 na alikuja kufa mwaka wa 633 AD, wastani wa miaka 63 aliyoishi. Wakaja wakagundua ngamia huyu aliishi katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Katika chuo kikuu cha Uingereza Oxford kuna kitengo maalum cha wataalamu wanaosoma lugha za kale, kwa sababu kuna lugha zingine zimekwishafutika katika dunia, hazisemwi, lakini maandishi yanagundulika, yanapatikana. Likakusanyika pale jopo la wataalamu, wakaja wakagundua ya kwamba ni kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, na wakaja wakagundua ya kwamba muandishi alikuwa anaandika mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasomewa na yeye anaandika. Wakakichukua wakakiingiza katika kompyuta, wakaichukua na Qur'ani hii katika matbaha haya, wakaingiza kwenye kompyuta, alafu wakaiuliza kompyuta ya kwamba je, Qur'ani hii iliyoandikwa karne ya 7 ndiyo hii iliyoandikwa karne ya 20 na 21, na hii ya karne ya 20 na 21 ndiyo hii iliyoandikwa karne ya 7? Kompyuta ikajibu ikasema ndiyo, Hakuna tofauti yoyote baina ya Qur'ani hii iliyoandikwa karne ya 7 na hii iliyoandikwa karne ya 20 na 21. Hii ndiyo hii na hii ndiyo hii. Hakuna tofauti hata ya herufi moja. Mkurugenzi wa utafiti Profesa Susan Waugh akatoka nje kuongea na dunia mbele ya vyombo vya habari, anasema huu ni ushindi mkubwa wa umma wa Kiislamu, ya kwamba Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu ndio ile ile original iliyoteremshwa karne ya 7. Hawa wazungu wangekuwa ndio wa kwanza kuikataa hii Qur'ani, ya kwamba nyinyi Qur'ani hii mliokuwa nayo leo sio ile aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7, kwa sababu hawa wanazo nyaraka nyingi za Qur'ani za karne ya 7. Katika chuo kikuu cha Cadbury nchini Uingereza pia zimepatikana nyaraka za karne ya 7 za kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Wao ndio wangekuwa wa kwanza kuikataa hii Qur'ani. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 An-Nisa aya 82 anasema afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi hawaizingatii hii Qur'ani? Lau hii Qur'ani ingekuwa imetoka kwa kwake yeye asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangalikuta ndani yake kuna makosa mengi. Wapinzani wa Qur'ani wa karne ya 20 na 21 wamesema kwa kuwa Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu basi ina makosa kidogo. Ingekuwa imetoka kwa mwanadamu ingekuwa ina makosa mengi. Qur'ani haina makosa kidogo wala mengi. Qur'ani ndani yake ina msamiati wa neno makosa. Qur'ani kuwa na msamiati wa neno makosa haina maana ya kwamba Qur'ani ina makosa kidogo. Haina makosa kidogo wala haina makosa mengi. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jioni yetu hii ya leo, tunaishilia hapa, tunasimama hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.